Yote yatakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Waliookoka watakusanyika
mbele zake Bwana.
Haleluya. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema.
Makofi yetu namna hii. Haleluya. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe
Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa utetezi wako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa baraka zako, asante kwa neema ambayo Bwana umeiachilia juu yetu tena, hata tunasimama mbele zako katika nyumba hii Bwana, tukikuinua na kukuadhimisha, tukikutukuza na kukubariki. Pokea ibada yetu asubuhi ya leo, pokea sifa zetu Bwana, pokea heshima na utukufu tunapovileta kwako Bwana kwenye kiti chako cha enzi Baba, tunapoinama Baba, tunaposujudia katika jina la Yesu. Ni wewe ubakie kwa Mungu mwenye nguvu, bakie kwa Mungu mwenye uweza, bakie kwa Mungu mwenye mamlaka. Na asubuhi ya leo tunayaleta maisha yetu kwako Baba, katika ibada hii utuhudumie Bwana. Baba, katika ibada hii ukutane na roho zetu, ukutane na nafsi zetu, ukutane na miili yetu Bwana, utuponye Bwana, utuinue Bwana, utugange na kutuhuisha kila mmoja sawasawa na vile ambavyo amekuja mbele zako Bwana, na sawasawa na vile ambavyo amejiachilia na vile ataendelea kujiachilia. Baba, usimwache Baba, usimpite. Kutana na kila mmoja wetu, gusa maisha yetu, gusa mioyo yetu, gusa kila kitu Bwana, tuinuliwe na kujengwa, tusimamishwe katika wewe. Pokea utukufu Yesu, pokea heshima Mfalme, pokea heshima Bwana wa uzima, katika jina la Yesu. Kwenye kiti chako cha enzi ni wewe, hakuna mwingine. Unastahili sifa na utukufu. Tunaweza tukampa Bwana sadaka ya makofi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Haleluya.
Nashukuru dadangu amenishika sana na kunitia moyo hata katika huduma, katika masomo. Sometimes hata ndugu zangu wanainuka, vita vinainuka, lakini yeye hajaniacha na ananilea mpaka leo. Mungu ambariki sana. Pia napenda kumshukuru kakaangu Zebius, amekuwa mtu bora kwangu, amekuwa kaka mzuri sana. Amekuwa akinifuatilia na kuniangalia kihuduma, kinini. Yaani hana kitu lakini amekuwa na moyo. Kama hata nisipoonekana ibada, wewe unaweza usinitafute lakini yeye akanitafuta. Una shida gani? Naambia leo nilikuwa na safari. Sawa, nilijua labda una matatizo. Kwa hiyo amekuwa ni kaka mzuri na nampenda sana, na Mungu haja za moyo yake amkumbuke. Tena napenda kumshukuru Madam Wana, amekuwa amenitia moyo sana kihuduma, hata kielimu pia. Ananiambia pambana, hata kama ni magumu utashinda. Amekuwa wa baraka sana kwangu. Na siku namwambia nimefaulu, sikutegemea alichokifanya. Alishangilia kitu ambacho sikuwahi kutegemea. Tena napenda kumshukuru Mama Joktan. Mama huyu ni wa pekee sana. Sikuwa na mazoeana naye, sikuwa na tabia ya kwenda kwake, lakini huyu mama alinifuata, amenifungia tatu kavu. Akaniambia tuombe tatu kavu peke yake. Hapo ameomba yeye, mimi sijui. Alisimama huyu mama pamoja na mimi, lakini yote alisimama akasema adui anasimama kwenye maisha yako. Pia hata mama Amy namshukuru Mungu sana. Amekuwa naye akinifuatilia, amekuwa akinisaidia hata bila tu, yani ile tu kusema mwanangu unaendeleaje. Mungu awabariki sana. Jamani, nampenda sana, nampenda mchungaji wangu.
Asante sana, asante sana Peter. Asante sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Nami na kila sababu kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Tumeamka salama na familia yangu. Lakini pia nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo alinitendea katika wiki hii ambayo tumemaliza jana. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Nilikuwa naenda sokoni Mabibo. Huwaga naenda na daladala, nachukua pikipiki hapa mpaka Bunju, Bunju na nachukua daladala mpaka Mwenge, Mwenge napanda kwenda Mabibo. Lakini siku hiyo ilikuwa kuna jamaa alikuwa ananiambia twende na mimi nikajue mahali unapoenda kuchukua vitu, na yeye ana usafiri wa bodaboda. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikawa mimi ndo dereva, tukaenda. Tulipokata kona ya Mwenge pale mbele kuna arauti bauti ile ya kutoka Sinza. Kwa hiyo mbele yetu kuna lori ambayo tunaongoza naye. Kwa hiyo ikatokea Noa katika njia ya Sinza. Kwa hiyo ikasimama kupita kuacha ile lori ipite. Kwa hiyo lori ilipopita yeye akaingia. Kwa hiyo kwa sababu mimi ndio nilikuwa naendesha dereva, Nikasema kwamba nikifosi kutembea kwa nguvu nitaenda kumgonga au yeye atanigonga. Kwa hiyo nikashika breki zote. Matokeo yake nilivyoshika breki pikipiki ikasereka. Tukaanguka tukasereka. Mwendo mrefu ni kama hapa na mlangoni, ambayo wale ambao wapo kwenye sheri pale walishangaa kwa sababu cheche zilikuwa zinaonekana barabara lami. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu tumeamka salama. Tumechubuka tu kwenye sehemu ya miguu, lakini pikipiki iliumia kwa sababu ilikuwa inasereka kwenye barabara lami. Kwa hiyo hilo namshukuru Mungu sana kwa sababu Bwana ametetea. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni adui shetani alikuwa ananitafuta. Nilipofika sokoni narudi napakia mizigo yangu, nafika nyumbani naangalia mzigo wangu mwingine hauonekani. Lakini yote na yote namshukuru Mungu amenitendea. Amen.
Asante sana. Amen. Basi wale wanapenda kuwasindikiza, tafadhali tuwape nafasi. Lakini nataka sasa, tuliishia wapi Jumapili? Ni fundisho endelevu hili na ningetamani twende wote kwa pamoja. Tuliishia wapi Jumapili? Kwanza tulizungumza nini tu kwa kifupi na tukaishia wapi? Nani anakumbuka kwa haraka haraka? Hakuna mtu anakumbuka. Hata yule alikuwa anaandika pale, uliishia pointi gani? Tulizungumza nini na tuliishia wapi? Unasema kwa sauti sasa, unaongea kama uko kwenye pipa la maji. Karamu ya mwana kondoo. Ni sawa, tulimalizia hapo. Karamu ya mwana sawa. Kwa hiyo ile Jumapili tuliongea kanisa likisha kunyakuliwa litaenda mahali panaitwa paradiso na litakaa hapo kwa muda wa miaka mingapi? Jamani, sawa sawa, miaka 7. Na kanisa likiwa hapo kwenye miaka 7, matukio mawili yatafanyika. Tukio la kwanza tulisema ni hukumu ya watakatifu. Sawa jamani? Biblia inahitaja hukumu hii kwamba ni hukumu ya kiti cha enzi cheupe, hukumu ya watakatifu. Na hukumu hii haitakuwa ya kumpeleka mtu ziwa la moto. Kuna hukumu nyingine tutaona kule mbele, lakini hii itahusu wale walionyakuliwa na itaamua kwamba wapate nini kulingana na maisha yao ya uaminifu duniani na kulingana na maisha yao ya kujitoa kumtumikia Mungu. Libarikiwe jina la Bwana. Na mkazo hapo ni kwamba weka bidii, weka nguvu kwenye maisha ya kumtumikia Mungu, lakini weka bidii, weka nguvu kwenye maisha ya uaminifu. Ni muhimu sana. Na Biblia kwenye Galatia 6:9 inatuambia wala tusichoke katika kutenda mema. Jamani, amina. Kwa usichoke, umeisha maisha ya kujitoa, unaishi maisha ya kujikana, unaishi maisha ya kumfuata Yesu, usichoke. Utakapochoka ndio mambo yanaharibika. Jambo la pili tukasema karamu ya mwanakondoo, na tulielezea karamu ya mwanakondoo, sitaki nikae hapo. Haleluya. Sasa nataka nianze hapo sasa kwamba wakati kanisa limeondoka chini, limeenda pamoja na Bwana Yesu huko duniani, kuna watu ambao kanisa liliponyakuliwa walibaki. Jamani, si ni sawa? Wawili wamelala pamoja, mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Kwa yule aliyeachwa atakuwa na wenzake ambao watakuwa wameachwa, watashangaa, lakini baadaye maisha yataendelea. Sasa maisha yakiendelea, kwenye kipindi hicho cha miaka 7 kanisa likiwa lipo duniani, hapa duniani kutakuwa na kipindi ambacho kitakuwa ni cha miaka 7. Na ningependa mtu mmoja afungue kitabu cha Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 mstari ule wa 20 na tuanze mstari wa 24.
Atakayepata usimame juu. Tutaanza kusoma mstari wa 24 kitabu cha Daniel, lakini tutarudi pale kwenye Injili ya Mathayo sura ya 24 pia, mtu mwingine. Injili ya Mathayo sura ya 24, mwingine ambaye amepata hiyo asimame. Mathayo 24 mstari wake wa wewe andika 15 mpaka wa 28, lakini nitakuelekeza mistari ya kusoma. Na kwa hiyo kipindi hiki cha miaka 7 duniani sasa kinajulikana kibibilia kama kipindi cha dhiki kuu, kama kipindi cha dhiki kuu. Na kipindi hiki kitatokea mara tu baada ya kanisa kunyakuliwa, na kitakuwa ni kipindi cha miaka 7, ama Biblia inakitaja kama kipindi cha juma moja. Kipindi cha miaka 7, maneno ya kinabii yanakitaja kama kipindi cha juma moja, kipindi cha juma moja, noti hiyo juma moja. Na kwa hiyo kitakuwa ni kipindi cha miaka 7 ambayo itatawaliwa na mateso na maumivu makali sana. Miaka hii 7 kwa wale watabaki duniani itakuwa ni ya mateso na maumivu makali sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa 6 kinajaribu kueleza angalau tupate picha yake. Anasema, na siku hizo wanadamu watatafuta mauti. Yaani unatamani kifo, unatamani ungechukua panga ujiue kwa sababu ya yale yatakuwa yanaendelea. Unatamani uchukue kamba ujinyonge, lakini maandiko anasema kifo kitakimbia. Anasema wataiambia milima tuangukieni, na milima itakimbia. Anatazamisha kitakuwa ni kipindi cha mateso. Sasa Danieli 9:24, anza kusoma.
Danieli 9:24 inasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako
Muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako
na juu ya mji wako mtakatifu.
na juu ya mji wako mtakatifu. Angalia sasa maneno hayo mawili. Daniel anaambiwa kinabii, simama kwanza hapo hapo. Na ukisoma maandiko haya, Danieli alikuwa kwenye maombi, anaomba kwa habari ya hatima yake yeye pamoja na watu wake. Na wale mnasoma Biblia, wakati huu taifa la Israeli ambalo ni taifa la Mungu limekuwa Babeli kwa muda wa miaka 70, na limekuwa Babeli utumwani kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya kile Mungu alikuwa amesema kwa kinywa cha nabii Yeremia. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 25 mpaka sura ya 29, Yeremia anasema na Waisraeli, anasema na Waisraeli, anawaonya kwamba waache njia mbaya, wageuke. Anawaonya kwamba waache ule mwelekeo ambao walikuwa nao, wamekataa. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, waambie hao watu, mimi ninawaondoa kwenye nchi yao, ninawapeleka utumwani, ninainua taifa kutoka kaskazini ambalo litakuwa na nguvu, litawapiga, litaharibu nyumba zao, litaharibu mji wao na litaharibu maisha yao, na wengi watachukuliwa utumwani. Kwa Danieli anapoandika kitabu chake tayari wako utumwani Babeli. Danieli ni mtumwa, Israeli yote ni watumwa, hekalu la Sulemani limevunjwa, ukuta wa mji wao umevunjwa, watu wengi wenye akili, wenye nguvu, wenye uwezo wa kuzalisha wamebebwa na wamepelekwa Babeli. Sasa Yeremia alitabiri akasema, Babeli hili taifa litakaa miaka 70. Baada ya miaka 70 Mungu atakuja atawarejesha kwenye nchi yao tena ambayo ni Israeli. Hebu nisikie amina kama tunajaribu kuelewana. Kwa hiyo sasa Danieli alienda akiwa kijana mpaka amekuwa ni mzee.
Maanake miaka 70 imeisha. Ukisoma mistari ya kwanza ya Danieli sura ile ya kwanza, anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo nabii Yeremia alisema. Yeremia alikuwa amesema kwamba watakaa Babeli miaka 70. Sasa miaka 70 Danieli anapohesabu anaona imeisha, lakini bado wako utumwani. Jamani, amina. Hakuna ile ahadi ya kwamba watatolewa, ya kwamba watarejeshwa kwao. Bado ule utawala wa Babeli unawakandamiza, bado ule utawala wa Babeli unawashikilia, bado maisha yao yako kwenye utumwa. Kwa Danieli akaanza kuomba kwamba Mungu, nini hatima yetu? Mbona ulisema na Yeremia? Mbona tumetubu? Mbona tumenyenyekea? Mbona haya mateso yametufundisha nini hatima yetu? Wakati Danieli anaomba, ameacha chakula, anafunga na kuomba kwa habari ya hatima ya yeye na taifa lake. Sasa Mungu anakuja na majibu. Mungu wetu asifiwe sana. Na yale majibu ambayo anamletea Danieli yanakuwa ni unabii wa matukio ya mwisho, yanakuwa ni unabii wa dunia, hatima yake ni nini. Kwa sasa tumeanza kusoma hapo, Mungu anamwambia Danieli, muda wa majuma 70, muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako. Anasema watu wake na mji wake. Elias, tuko wote. Majuma mangapi? Sasa majuma 70, juma moja lina miaka 7. Yaani juma moja ni sawa na miaka. Sasa kama juma moja ni miaka 7, maana yake chukua sasa 7 mara 70 utapata jumla ya miaka. Wale mtapenda kufuatilia kwa namna hiyo. Lakini wengine elewa tu kwamba kuna majuma 70 ambayo yanabeba unabii wa dunia kwa ujumla wake. Jamani, amina. Natangulia kusema kitabu cha Danieli ni kitabu cha unabii, kama kilivyo kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii, na kama ilivyo sura ya Mathayo 24 yote ni sura ya kinabii. Jamani, amina. Kwa hiyo anaambiwa muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako. Watu wake ni wanani? Wayahudi, ambao baada ya miaka 70 walitakiwa warudi, lakini hawajarudi. Mji wake ni nini? Mji wake ni Yerusalemu. Tunaelewana vizuri? Haya, tuendelee.
Ili kukomesha makosa
Hayo majuma 70, kusudi lake la kwanza ni kukomesha makosa,
na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu
kuishiriza dhambi, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu,
na kuleta haki ya milele
kuleta haki ya milele,
na kutia muhuri maono na unabii
kutia muhuri maono na unabii,
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu
Anaanza sasa kufafanua yale majuma 70 yanasimamaje. Jamani, amina. Hayo majuma 70 yanasimamaje? Yanatekelezekaje kwenye unabii? Yanasimamaje? Kwa anaanza kwa kusema ujue sasa tangu kuwekwa nini?
kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu
Tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu,
hata zamani zake Masihi aliyekuwa mkuu,
hata zamani zake Masihi aliye mkuu,
kutakuwa na majuma 7.
kutakuwa na majuma 7,
Na katika majuma 62
na katika majuma 62
itajengwa tena pamoja na njia kuu zake
utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki.
na handaki. Naam, katika nyakati za taabu na baada ya yale majuma 62
Naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya hayo majuma 62
Masihi atakatiliwa mbali.
Masihi atakatiliwa mbali. Hebu simamia hapo kwanza, utaendelea kwenye ule mstari unaofuata. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Ewe hapa tunaongea mambo ya muhimu sana.
kuliko ubwabwa, kwa sababu yanaamua umilele wetu. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaanza kufunua baadaye imebeba nini kupitia kwa Danieli, ambaye ana shauku, ambaye ana kiu, ambaye ana mzigo wa kujua mbona bado tuko utumwani, mbona bado tumeshikiliwa, mbona bado ni mateka. Mungu ulisema miaka 70. Mungu anasema muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako. Sasa anampa mchanganuo kwamba kuna majuma 7 ya kwanza, kuna majuma 7 ya kwanza. Majuma 7 ya kwanza maana yake unafanya 7 mara 7 inakuja ngapi? Miaka 49. Jamani, amina. Na anafafanua vizuri sana hapa, anasema hivi: basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwepo amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Kwa Mungu anaanza kumwonyesha kwamba hapo mbele yako Danieli, siku chache zinazokuja litasimama tamko, litatolewa tamko la kujenga tena mji wa Yerusalemu pamoja na kuta zake. Jamani, amina.
Amen.
Sasa anaambiwa mpaka hilo tamko litolewe pana majuma 7. Maana yake pana miaka 40 na ngapi? Jamani, amina.
Amen.
Baada ya miaka 49 litatolewa tamko, ule mji ambao uliharibiwa, ule mji ambao ulivunjwa, ule mji ambao haupo na ukuta wako umevunjwa, litatolewa tamko. Atasimama mtawala ambaye ana ushawishi dunia yote, atatoa tamko kwamba mji ujengwe tena na kuta zake zijengwe tena na vitu vyote vijengwe tena na njia zake. Anasema kutakuwa na majuma 7. Jamani, amina.
Amen.
Na ni kweli, baada ya miaka hiyo aliinuka mtawala wa dola ya Uajemi anaitwa Koreshi. Huyo akasimama akatangaza kwamba Wayahudi popote walipo kwenye dola yake sasa wanaruhusiwa warudi kwa nchi yao, warudi kwa taifa lao, warudi kwa mipaka yao, na waende wakajenge hekalu, waende wakajenge ukuta.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Koreshi mfalme mpagani ambaye Isaya alikuwa amemtabiri kwenye sura ile 45 kabla hajatokea, akasema, nawe Koreshi masihi wangu niliyekutia mafuta. Anatabiri yale ambayo atakuja kuyafanya. Kwa hiyo sasa Koreshi ametokea na anatangaza kwenye dola yake yote kwamba sasa Wayahudi wote warudi kwa nchi yao, warudi kwa taifa lao, wakajenge hekalu na wajenge na ukuta. Na tunaanza kuona kwa mara ya kwanza Wayahudi wamekuwa hawapo kwenye nchi yao, wanaanza kurejea. Na tunaona kundi la kwanza ni lile liko pamoja na Ezra. Unaposoma kitabu cha Ezra unawaona wale Wayahudi wanatoka utumwani, wanatoka uhamishoni, wanarudi kwa mara ya kwanza kwenye nchi yao, kwenye taifa lao, ili wakaanzishe maisha tena sawasawa na unabii ambao Bwana alisema na baba zao.
Amen.
Na hii inaniambia Mungu anachosema anatimiza. Hata zingekuwepo kuta za kumzuia, hata wangekuwepo mabaunsa wa kumzuia, anachosema anatimiza. Miaka inaweza kuendelea, usiku unaweza kuwa mrefu, lakini atatimiza alichosema.
Amen.
Mungu wetu asifiwe. Ezra Akarudi pamoja na wenzake, na walipofika wakaanza kujenga hekalu, wakaanza kujenga hekalu pamoja na Zerubabeli pamoja na Joshua alikuwa liwali, akaanza kujenga kwa sababu yule Koreshi alikuwa amesema wapewe mahitaji yote wanayoyahitaji kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Kwa unaposoma kitabu cha Hagai, unaposoma kitabu cha Zakaria, wanajenga lile hekalu, wanajenga msingi tena, msingi tena pale ambapo hekalu la kwanza lilivunjwa, wanasimamisha ule msingi, na ule msingi unapomalizika, wale wazee wanatazama, wanaona tena kwamba wako kwa taifa lao, wako kwa nchi yao, na msingi wa hekalu umewekwa. Wale wazee ambao waliliona hekalu la kwanza lile ambalo lilivunjwa, na walipouona huu msingi, Hagai anatuambia wakalia machozi.
Amen.
Vijana wakawa wanashangilia, wanasherehekea kwamba hekalu linajengwa tena, lakini wale wazee wakalia machozi. Timilifu wa unabii, katika majuma 7 hayo itatolewa amri ya kujenga upya. Walipojenga hekalu, kazi ambayo ilifuata ilikuwa ni ya kujenga ukuta. Na hii inaniambia kwamba kina Ezra waliporudi, Nehemia yeye alibakia kule uhamishoni, lakini Mungu alikuwa amempendelea akampa kufanya kazi kwenye serikali ile, na alikuwa ni mnyweshaji kwenye nyumba ya mfalme.
Amen.
Sasa kuna wakati akauliza, kuna ndugu alitoka Yerusalemu akamtembelea Nehemia, akamuuliza kule kuna hali gani? Yule mtu akamwambia hali ya kule ni mbaya, ukuta umebomolewa, mji uko katika mashutumu, watu hawana hali nzuri. Wale mtakuja kwenye maombi tutasema hapo. Nehemia akaanza kulia. Nehemia akaanza kulia, akaenda kwa mfalme akamwambia mfalme, kwanza mfalme ndio akamtazama akaona kama haonekani kama vile anaonekanaga, uso wake umebadilika. Akamuuliza shida yako ni nini? Akasema nitakuwaje na furaha ikiwa mji wa baba zangu, mji ambao makaburi ya baba zangu yako kule ndani yake, ule mji uko ukiwa, ukuta wako umevunjwa na mji unakaa katika hali ya mabomoko yake.
Amina.
Mfalme akamwambia haja yako ni nini? Akasema nipe ruhusa niende siku 10 nikauangalia ule mji, nikajua nitakachofanya. Nehemia anapewa ruhusa, Nehemia anapewa na waraka, Nehemia anapewa na mamlaka ya kumwezesha kupata miti na mahitaji yote, na anaenda Yerusalemu, anaanza kujenga ukuta.
Amen.
Unabii unatimia kama tulivyosoma.
Amina.
Jamani, amina. Lakini kuna kitu kingine kinasema hapa kwa sababu ya muda. Kwa hiyo miaka 7 ni hapo kutolewa kwa amri. Sasa na kutoka kutolewa kwa amri mpaka anatumia neno na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam katika nyakati za taabu. Yale majuma 7 ya kwanza ni kutoka Danieli mpaka ile amri itolewe. Lakini baada ya amri kutolewa mji na patakuwa na majuma 62. Sasa majuma 62 ukifanya mara 7 utapata miaka yake. Jamani, amina. Sasa majuma 62 ukijumlisha na yale 7 anakuwa mangapi? 69 69. Sasa 69 mara 7 ni miaka 400 kama na 83 hivi. Na miaka 483 inaishia wapi? Unabii unasema hivi. Biblia kitabu kizuri sana Biblia. Kwa majuma 62 yanaanza mji pale unapojengwa mpaka Masihi atakapokatiliwa mbali. Mpaka Masihi atakapokatiliwa. Masihi ni nani? Mesaya anaitwa mpakwa mafuta ni Yesu. Kwa hiyo baada ya mji kujengwa mpaka Masihi anapokatiliwa mbali. Kukatiliwa mbali ni kukataliwa. Kukatiliwa mbali ni kutendewa mabaya. Kukatiliwa mbali ni kusulubishwa. Kwa kutoka Koreshi anapotoa ile amri mpaka Yesu anapoangikwa kwenye msalaba, yale majuma Majuma 60, pana majuma 62 hapo. Yesu anakataliwa. Na ukipiga hesabu vizuri, hiyo inaangukia kama mwaka wa 27 hivi baada ya Kristo. Masihi anakatiwa mbali. Na kweli ndio tunaona Wayahudi hao wanamkataa Yesu, wanampeleka mahakamani, wanaweka mashtaka, wanaweka mashahidi, wanasema asulubiwe. Yesu ndio akasulubiwa. Unabii ukatimia, akakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hiyo tukawa na majuma hapo 60 na ngapi? 69. Lakini ule mstari wa 20 umetuambia muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako. Majuma yanapaswa kuwa 70. Sasa mpaka Yesu anasulubiwa pale Kalvari, pana utimilifu wa majuma 69, likabakia juma moja. Jamani, amina. Linabakia juma. Haya, sasa twende vizuri. Anayesoma mstari wa 26.
Mstari wa 26 nasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali,
Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Twende.
naye atakuwa hana kitu,
Naye atakuwa hana kitu.
na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji
Ngoja sasa twende vizuri. Kwa Masihi akikatiliwa mbali anakuwa hana kitu. Na mnafahamu wote kwamba Yesu aliposulubiwa msalabani alionekana hana kitu. Jamani, amina. Wayahudi wakamkataa, wakasema imeisha, wakasema unajiinua inua, wanasema unajifanya fanya. Kwa wakamsulubisha, wakaweka na walinzi kwa kaburi lake. Hata alipofufuka akawatokea, bado hawakuamini, bado hawakukubali kwamba yeye ndio Masihi. Mpaka anapaa, Wayahudi kama taifa hawakubali kwamba yule Yesu ndio Masihi wao. Akaonekana hana kitu. Lakini Biblia inatutambulisha kitu hapa. Inasema na watu wa mkuu atakayekuja. Jamani, amina. Mkuu, mwambie mtu kuna mkuu atakayekuja. Kuna mkuu atakayekuja. Watafanya nini hao watu? La kwanza, hao watu wa mkuu atakayekuja, kwanza watauangamiza mji. Halafu
na patakatifu,
wataangamiza mji na wataangamiza patakatifu. Halafu
na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika,
na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika. Halafu
na hata mwisho ule vita vitakuwapo,
na hata mwisho ule vita vitakuwako,
ukiwa umekwisha kusudiwa.
ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Sasa angalieni vizuri hapo. Huyo mkuu atakayekuja atakuwa na watu wake. Watafanya nini? Wataangamiza mji na watu wake. Na anasema mambo mengi, mwisho wake utakuwa na gharika. Na anamalizia kusema vita itakuwako. Lakini mstari wa 27 anaanza kusema kitu ambacho yafaa tukiangalie vizuri, kwa sababu ndio lile juma moja ambalo limebaki ili majuma 70 ya unabii yaweze kutimia, linaanza kunenwa. Jamani, amina. Anasema naye sasa huyo mkuu anayekuja atafanya agano thabiti, atafanya agano imara na watu wengi. Sijui kama mpaka kule nyuma naeleweka au nasema vitu vya mbinguni sana Lakini si ndio unakotaka kwenda, ni vizuri ukasikia. Atafanya agano. Sasa neno agano maana yake ni mkataba. Atafanya mkataba na watu wengi kwa muda wa juma moja. Huyu mkuu atakayekuja atafanya mkataba na dunia yote, na huo mkataba utakuwa miaka 7. Jamani, amina. Utakuwa miaka 7, ni juma moja. Na Biblia inasemaje tena hapo?
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu,
Na kwa nusu ya juma hiyo atakomesha sadaka na dhabihu,
na mahali pake litasimama
Na pale mahali ambapo inatolewaga sadaka na tena hapo,
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu,
na kwa nusu ya juma hiyo atakomesha sadaka na dhabihu.
na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Na pale mahali ambapo inatolewaga sadaka na dhabihu litasimama chukizo la uharibifu.
Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Okay. Sasa ngoja tuiweke Biblia pembeni hapa. Fuatana na mimi sasa katika maelezo ya machache. Kwa hiyo kitajulikana kama kipindi cha dhiki kuu, kitakuwa na miaka 7. Na miaka 7 hii inatambulishwa kama ni juma moja. Kitakuwa ni kipindi kigumu sana kwa watakaojaribu kuonesha imani kwa Mungu Yehova. Kwani imani itakayotukuzwa siku hizo ni imani ya shetani kupitia mtu anayeitwa mpinga Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Matumizi ya chapa 666 666 katika vipaji vya nyuso na mikononi atafanya kazi. Watakaosimama na imani ya Mungu watapaswa kujiokoa kwa damu yao.
Amen.
Sasa dhiki kuu, Biblia inanena hiki kipindi vizuri sana. Ukisoma Mathayo 24 ule mstari wa 15 na kuendelea, yule msomaji anisomee tu mstari wa 21. Dhiki kuu ndio kipindi cha miaka hii 7. Lakini miaka hii 7 inagawanywa katika vipindi viwili. Kuna miaka 3.5 ya kwanza na kuna miaka 3.5 ya pili. Umeona tumesoma kwamba mkuu atakayekuja, na mkuu anayetajwa hapa ni mpinga Kristo.
Amina.
Atafanya agano na watu wengi kwa muda wa juma, kwa juma moja, na kwa nusu juma atakomesha sadaka na dhabihu.
Amen.
Kwa maneno mengine, akishafanya ule mkataba na dunia yote, ile miaka 3.5 ya kwanza inapofika mwisho, atafanya kitu ambacho kitaleta taharuki.
Amina.
21 hata 24.
Mathayo 24 mstari wa 21, Biblia inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa
Kwa kuwa wakati huo kutakuwa kwa dhiki kubwa
ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu
ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa,
hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
wala haitakuwapo kamwe. Anaongea kwamba kanisa likiondoka kutakuwa na miaka 7 ya dhiki kubwa. Na hiyo dhiki maandiko yanaisema vizuri. Unajua zimekuwepo taabu duniani. Kumekuwa na majanga yanapata dunia. Kumekuwa na njaa, kumekuwa na ukame, watu wanateseka. Lakini kipindi hiki cha miaka 7 maandiko yanasema ile dhiki inaitwa ni dhiki kuu. Maana zile dhiki ambazo zilishakuja ni mtoto wake, ni wajukuu zake, lakini yenyewe sasa inakuja.
Amen.
Imegawanyika katika vipindi viwili nimesema. Kipindi cha kwanza ni miaka 3.5 ambayo ni sawa na nusu juma, ni sawa na nusu juma, ni sawa na miezi 42. Ni sawa na miezi 42. Ni sawa na siku 1260. Siku 1260 ni miaka 3.5. Miezi 42 ni miaka 3.5. Nusu juma ni miaka 3.5. Kama ninaeleweka nisikie amina. Sasa kwenye kipindi cha kwanza, miaka 3.5 ya kwanza, mambo yafuatayo yatatokea. Kwanza, atainuka huyu kwamba atakuwa ni mpinga Kristo, na atatokea atawale dunia yote kwa kipindi cha miaka hiyo 7, na dunia itakubali. Jina la Bwana abarikiwe sana.
Amen.
Ataonekana kuwa ni mtu wa pekee atakayeleta ufumbuzi wa matatizo ambayo leo yanasumbua sana dunia. Unajua kuna mambo dunia inayakalia vikao na vikao, na miongoni mwa hayo mambo ni amani. Jamani, amina.
Amen.
Wale mmesoma historia mnajua kwa nini UN iliundwa.
Sisiwa, mnajua ni kwa sababu wakati ule dunia ilikuwa imepita kwenye vita, vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, na zile vita ziliacha matokeo mabaya sana, ziliacha majanga mabaya sana. Kwa hiyo viongozi walikaa wakawaza na kuwazua kwamba tuwe na chombo ambacho kitatusaidia kutafuta na kusimamia amani ya dunia. Wakaja na kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa. Na Umoja wa Mataifa umekuwa kwenye operation tangu mwaka 1945 kama nitakuwa nakumbuka vizuri bado mpaka leo. Hebu niambieni, duniani vita imekoma? Hapa Kongo tu hapa. Si mnasikia kila siku? Somalia si mnasikia kila kitu? Jamani, amina. Kwa bado viongozi wanaumiza vichwa, lakini kitu kingine ambacho kinasumbua ni uchumi. Jamani, amina. Uchumi. Tunashuhudia kupanda kwa mafuta na kuteremka. Tunashuhudia kupanda kwa dola na kuporomoka fedha ambayo inaendesha dunia. Wanahangaika, wanawaza na kuwazua. Haleluya. Tunaona mashirikisho yanaundwa kwamba labda sisi ambao tuko karibu karibu tuungane pamoja, tuwe ni shirikisho ili tushirikiane katika mambo, labda tutafanikiwa. Mwisho wa siku hakuna. Sasa huyu jamaa ambaye maandiko yanamnena kama mkuu atakayekuja atakuja na majibu. Jamani, amina. Yaani atakapoongea anasema, mnasema amani, mimi na uwezo wa kuileta, uchumi na uwezo wa kubalance. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona leo tuko na mambo mengi sana yanayotuandaa kuingia kwenye hicho kipindi. Jambo lingine, vipaji vyake katika kuelewa mambo na katika kunena vitamsaidia sana kukubalika. Atakuwa ni mtu ana uwezo wa tunasema kuna watu wanaitwa magenius. Yaani watu wana akili ila ambayo sio ya shule. Sasa huyu jamaa atakuwa ni genius mara 7. Lakini atakuwa na uwezo wa kuzungumza, na kizungumza mnasema huyu ndiye. Atahusika na mifumo ya kidini, atahusika na mifumo ya kisiasa, atahusika na mifumo ya kijeshi na kiuchumi, na atakuwa na majawabu. Unajua, unaona leo dini tu zenyewe ni sababu ya amani kutokuwepo duniani. Hudhuria semina moja Jumaa Alhamisi hapa, tukakaa pamoja na Wakatoliki, tukakaa pamoja na Waanglikana, tukakaa pamoja na Wapentekoste. Na wale walikuwa wametukusanya pale wakawa wanahimiza umoja. Jamani, amina. Na wanasema Kristo ni mmoja, lazima tuwe na
Moja.
hatuwezi kuwa na umoja.
Kabisa.
Jamani, amina.
Amina.
Ni kweli Kristo ni mmoja, lakini namna tunavyomtafsiri na kumtazama hatufanani. Mmoja wa kweli, Biblia inasema katika Waefeso 4:1 na kuendelea pale chini, Roho mmoja, imani moja, Baba mmoja, na kingine nini?
Ubatizo
Ubatizo.
mmoja.
Hebu muulize jirani yako, hiyo ubatizo wako na kwetu ni sawa? Sasa hatuwezi kuwa na umoja. Jamani, amina. Mimi naamini pombe ni dhambi, wewe unaamini pombe sio dhambi. Hatuwezi kuwa na imani moja, hatuwezi kuwa na umoja hata kidogo. Mambo mengi yanatutenganisha. Unaamini kuwa na biashara ya basi tatizo. Mimi naamini katika ole wake ambaye jirani yake kileo. Sasa Mungu anatazama katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu wanaitwa kanisa. Jamani, amina. Na ni vizuri unapoishi ujue uko kwenye kundi gani wewe. Watu wanaitwa kanisa. Na kanisa ni wote ambao Wamemkubali Yesu kama Mwokozi, wamekubali kazi ya msalaba na wanaishi maisha yale Yesu alifundisha. Ni kanisa. Jamani, amina. Sasa hili litakuwa limeshanyakuliwa, liko huko. Lakini kundi la pili ni Waisraeli, Waisraeli ama Wayahudi ama Waebrania. Na hawa wana taifa lao hapa duniani na lina mipaka inaeleweka, linaitwa Israeli. Jamani, amina.
Amina.
Sasa kanisa, Mungu ana agano nalo kupitia Yesu Kristo. Hao Waisraeli Mungu ana agano nao kupitia Ibrahimu. Jamani, amina.
Amina.
Na ndio maana ana unabii kwa ajili yao.
Amen.
Ndio maana hata wanakosea, kuna namna anawarejesha, anaua wala anaua, anatengeneza wala anatengeneza, wanaendelea kwa sababu kuna agano. Jamani, amina.
Amina.
Sasa hawa wapo na leo wao Yesu hawamkubali kabisa. Wako mmoja mmoja ambao wameokoka na ni sehemu ya kanisa, lakini taifa kwa jumla halikubali Ukristo na halikubali Yesu aliyekufa msalabani. Lakini Mungu ana agano nao. Jamani, amina.
Amina.
Sasa kuna kundi la tatu linaitwa mataifa. Mataifa ni yale mataifa mengine yote, wale watu wengine wote ambao sio sehemu ya kanisa wala sio sehemu ya Israeli, wanaitwa mataifa. Maanake hawa hawana agano na Mungu. Jamani, amina. Sasa mpinga Kristo anapokuja kutawala, atatawala Wayahudi na atatawala mataifa, kwa maana ya watu ambao watakuwa wamebaki baada ya unyakuo. Wayahudi hawatanyakuliwa, labda wale ambao wameokoka sasa. Jamani, amina. Lakini lile agano la Ibrahimu haliwaruhusu kunyakuliwa, maana walimkataa Mwokozi na mpaka leo hawamkubali. Sasa kitakachonyakuliwa ni kanisa pekee, na mataifa wengine wote watabakia. Sasa mpinga Kristo atatawala Wayahudi na atatawala mataifa yote, pakiwa na dini moja, pakiwa na serikali moja, pakiwa na sarafu moja, pakiwa na jeshi moja. Na dunia yote kwenye kipindi cha miaka 3.5 ya kwanza patakuwa na amani kubwa sana.
Amen.
Shida zote zitaisha, matatizo yote, uchumi utakaa vizuri. Jamani, Mungu asifiwe.
Amen.
Nataka kumalizia na miaka 3.5 ile ya pili. Hata hiyo sura ya 4 kuna mwendelezo wa ibada, lakini sura ya 5 anaonekana mtu ana kitabu ambacho kimefungwa mihuri 7. Analia, nani atafungua? Haonekani wa kufungua. Baadaye anakuja kuonekana Yesu. Ukianza ya 6 sasa, mamihuri yale, mavitasa, mabaragumu, sijui nyota ngapi, sijui pembe ngapi, unachanganyikiwa. Sasa ukianza sura ya 6 ya kitabu cha Ufunuo mpaka sura ya 17, 18 kinaongelewa hicho kipindi cha dhiki kuu. Zile baragumu, vile vitasa, ile mihuri ni mapigo. Yaani mapigo. Na ndio maana alipofungua muhuri ya kwanza akatokea farasi, sijui akaondoa amani. Alipofungua muhuri ya pili sijui akatokea damu, alipotokea fungua muhuri ya tatu njaa. Ni mapigo, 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 mapigo juu ya wanadamu ambao watakuwa wamebakia. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ufupi, kipindi cha miaka 3.5 ile ya mwisho, huyo mpinga Kristo kwanza atatawala dunia akitokea Israeli. Jamani, amina.
Amina.
Na Israeli pale patakuwa na hekalu lile litajengwa tena, lilivunjwa tena lile hekalu kina Ezra walilijenga mwaka wa 70 AD, mwaka wa 70 baada ya Kristo, hekalu lile lilivunjwa na mpaka leo halipo. Jamani, amina.
Na ndio ile siku tunazungumza dalili za kuja kwa Yesu, tuliongea kuhusu taifa la Israeli lilipovunjwa, Wayahudi walitawanywa duniani kote, lakini mwaka 1948 walirudi tena pale. Sasa toka wamerudi hawajafanikiwa kujenga lile hekalu. Kwa nini hawajafanikiwa kujenga lile hekalu? Kwa sababu mji wa Yerusalemu tunapoongea leo, mji wa Yerusalemu uko chini ya miliki ya Waislamu, hawa wanaitwa Palestina. Sio kama mnanielewa vizuri. Na wamepapataje? Mwaka wa 70 walipoondolewa, wao walibaki, walijisogeza mpaka pao wakajenga hivi. Na wamejenga pale bonge la msikiti. Atasimamisha kitu kinaitwa chukizo la uharibifu. Wayahudi pale ndio watapata akili kwamba kumbe huyu sio mwenyewe, watamgeuka. Itakuwa ni shida sana. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Sasa tunaposoma unabii unaona vile matukio yanaenda. Na ni kipindi kibaya ndugu zangu. Ni kibaya, kifai. Kwa sababu yule jamaa ukisoma maandiko hatapenda. Yaani yeye atakuwa amekuja kutengeneza kitu kinaitwa utatu utakatifu wa shetani. Atakuwepo yeye duniani, atakuwa na mtu mwingine anaitwa nabii wa uongo. Mambo haya ni mengi, hatuwezi tukaongea kwa muda mfupi tukayamaliza. Nabii wa uongo wote watakuwa kwenye kile kipindi cha miezi cha miaka 7. Nabii wa uongo atakuwa anampigia debe mpinga Kristo aaminike. Atakuwa na ishara, atakuwa na maajabu, na atawaambia watu, huyu ndio mwenyewe, ndio Masihi. Nyinyi Wayahudi, huyu ndio Masihi. Unaona amewaletea amani. Jamani, amina. Na akifanya hivi moto unashuka. Akifanya hivi yule nabii wa uongo, kwa watu wengi watamwamini mpinga Kristo na atamfanya awe kiongozi wa kidini. Lakini watu wenye akili nzuri watachunguza, watagundua huyu sio. Kwa sababu mahali wanachinjaga ng'ombe, mahali wanachinjaga kondoo, mahali wanachinjaga mbuzi, inasemekana kwamba atachinja pale nguruwe. Sasa mnajua nguruwe ni tamu sana, si ndio? Nyama yake. Lakini kwa Wayahudi mpaka leo ni haramu. Ukileta nguruwe ukamleta hapa kwenye hekalu lao, unawatafutia matatizo. Na mpinga Kristo anafanya hiyo kisa ili vita itokee. Na sasa aanze sasa kutafuta nani amesimama wapi. Kwa anakuja mama Rungu anasema, wewe, mimi nampenda Yesu. Wewe unampenda Yesu. Hakuna kununua, hakuna kuuza na hakuna kusafiri isipokuwa na chapa. Sasa ukubali unagongwa 666 ama hapa ama kwenye kipaji ama kwenye, na ukifanya hiyo unakuwa umesajiliwa kwenye mtandao wake huyo jamaa na mtandao wa dunia. Wakati ule utaonekana kila mahali, utafanya biashara kokote, utanunua chochote. Ukikataa umeanzisha matatizo, hautauza, hautanunua, utakufa na njaa pole pole mpaka njaa ikumalize. Lakini acha tu njaa kukumaliza, huyo atakuwa na watu wake ambao watakuwa nataka yule ndio asujudiwe. Ukikataa watakata kidole. Bado nasema Yesu, nasema Yesu, anakata kingine. Nasema Yesu, anakata kiganja. Bado Yesu anakata hapa. Sasa wataenda namna hiyo mpaka waje wamalizie roho. Sijui kama tutaweza. Jamani, amina. Ndio maana Waebrania 2:3 yale maneno yana uzito kuliko vile watu tunasoma. Na sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Unajua wokovu wa leo ni kwa neema. Unakiri na unaamini kwa moyo na unageuka. Neema ya Mungu inatembea pamoja na wewe, inatembea pamoja na wewe, inatembea pamoja na siku zile. Damu yako ikuokoe. Damu yetu ni chafu, haifai, haitaweza. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwani amina.
Amen.
Miongoni mwa vitu vinamwandaa mpinga Kristo aje. Na ukweli niwaambie tu, hata corona inamwandaa mpinga Kristo aje. Kwa kuwa na akili sana unavyoenda funua yule mpinga Kristo kwamba sio, usimwamini hata kama anaua. Na hawa watu wanasemwa kwamba atakuwa ni Elia na atakuwa ni Henoko. Jamani, amina. Hatuna muda wa kusoma ndugu, lakini ukisoma Ufunuo sema mizeituni miwili watakuja hizo siku wakati mapambano yamekuwa makali, watu wanayeyuka, imani inashuka, watakuja watahubiri dunia yote. Nakumbuka kutakuwa na satellite, kutakuwa na TVs, kutakuwa na simu hizi, wataonekana wanahubiri. Yule jamaa ataona ni maadui, lakini watahubiri mpaka kile kipindi Mungu amekusudia. Watahubiri, watatangaza na watamsema wazi wazi kwamba huyu siye. Kwa mara ya mwisho wakiwa wameshamaliza ujumbe wao, atawakamata, atawaua. Jamani, amina. Na kwa tunasema ni Elia na Henoko kwa sababu Elia unajua alienda mbinguni bila mauti. Henoko alienda mbinguni bila mauti. Kwa hiyo kinabii tunasema watakuja waje waonje mauti alafu ndio waende. Kwa akiwaua, maandiko anasema mizoga yao hakuna mtu ataijali, itakaa hapo siku tatu na itaonekana dunia yote. Biblia inasema ile siku ya tatu upepo ukaja kutoka mbinguni ukawaingia, ukapulizia, wakainuka na watapaa. Kwa Wayahudi kipindi hiki wataokoka sana, lakini sisi jamani, tukazane parapanda ikilia twende. Jamani, amina. Jitahidi, fanya bidii, fanya jitihada, jitoe. Jamani, amina. Na mimi niseme lipa gharama. Unajua shida iko kwenye kulipa gharama. Yesu tunampenda, lakini hatuko tayari kulipa gharama kwa ajili yake. Sasa kama tutalipa sasa, tutakuja kulipa miaka 7 inakuja, na ambayo sio mbali, ambayo sio, niamini usiniamini, lakini mimi nakwambia tu sio, akili zako ziko vizuri. Na Petro ametuambia mwisho mambo tumekaribia, iweni na akili. Ule mwendo waliokuwa nao tena, akajirudia yeye mwenyewe akasema, katika dunia hii Mungu, katikati ya mapambano haya makali, katikati ya simba hao wakali wanaotafuta kumeza mcha Mungu, asiwepo hata mmoja. Yeye akasema, Mungu nishike mkono, nishike mkono, maana kuna bahari inazamisha, maana kuna bahari inameza watu. Wale walikuwa wanaomba hawaombi tena, wale walikuwa wanaabudu hawaabudu tena, wale walikuwa wanaimbia Mungu hawaimbii tena, wale walikuwa wanashuhudia hawashuhudii tena, wale walikuwa wanajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu hawajitoi tena, wale walikuwa wanategemeza kazi ya Injili hawategemezi tena, wale walikuwa wanajenga makanisa kwa hela zao hawajengi tena. Yeye anasema nishike mkono nisizame. Haya yaliyowazamisha wengine, haya yaliyowashika wengine, haya yaliyowameza wengine, haya yaliyowakamata wengine, mimi Yesu nishike mkono nisizame. Mimi sijui maombi yako wewe jioni ya leo ni nini. Mimi najua maombi yangu jioni ya leo, mchana huu leo, ni kwamba Mungu anishike mkono, ni kwamba Mungu anisaidie, aende mbele yangu, anitengenezee njia, anitengenezee wepesi. Natamani mwisho wangu wa mzuri kuliko mwanzo wangu. Natamani hatima yangu ya baraka kuliko vile nilianza. Maombi yangu mchana wa leo, Yesu anisaidie. Iwe ni maombi yako, Yesu akusaidie. Na kama uko kwenye mkutano huu hujaokoka, Yesu hajafanyika kuwa Mwokozi, Yesu hajafanyika kuwa Bwana wa maisha yako. Bwana anataka maisha yako mchana wa leo. Bwana anataka maisha yako asubuhi ya leo, na anatamani awe sadaka ya kumpendeza. Hey, alipoimba huu wimbo.
Mataifa yote yatakusanyika.